Mwadawa Mikaeli Egina.
Sawa, anza. Unaitwa Mwadawa.
Muda wa tarehe 2 kwa ni siku ya Jumatatu saa 1 nilisikia kelele, mimi nilikuwa ndani, ikabidi nitoke haraka. Nilipotoka nikakuta marehemu kapiga magoti. Alipopiga magoti nikauliza, jama, kuna nini? Kuna nini? Akaniambia Rama kampiga kisu. Rama kampiga kisu Na kutupa jicho nyumba ya tatu pale yule anaishia. Huyo Rama mwenyewe. Nikasema kampiga kisu kamuumiza. Kijana mmoja akatokea akamlaza chali. Mlaza chali ndio damu ikaanza kufumuka sasa. Ikatoka kwa nguvu sana. Ikaruka kama hapa na kule. Ilivyoruka, tukaanza kuhangaika. Mwingine akaenda kuchukua kanga na mimi nikaenda kuchukua kanga, kipande cha kanga pale, maana nimechanganyikiwa. Kufunga tumeshindwa. Kaacha hivyo hivyo. Watu saa hizo wamejaa tele. Kwa hiyo ndio hicho kilichotokea na ndicho nilichokiona. Nani kamuua? Rama. Ugomvi nini? Alikuwa anaamulia mwenzie.
Mm. Pengine ugomvi wa mwenzake ulikuwa ni nini na
Ugomvi anasema eti pikipiki. Kwa hiyo ugomvi hata sijaufuatilia sana.
mm.
Wakasema pikipiki, walikuwa wananyang'anyana, sio wananyang'anyana pikipiki ile na sigara zao sijui 500, sijui mfanyaje fanyaje, hapo ndio sijajua vizuri kwa kweli, nisiseme uongo.
Mm. Mm. Pengine umeishi na Living kwa muda gani na pengine wazazi wake, ndugu zake, wewe unamfahamuje kiujumla?
Huyu yeye alipokuja kwanza kabisa akasema mimi nimeenda kujitambulisha wapi? Kwa mwenyekiti. Nimekuja kutafuta maisha. Unanielewa? Nimeenda kutafuta maisha. Nimeenda kwa mwenyekiti na wenzangu wawili watatu, nikajieleza vizuri pale. Mwenyekiti kanipokea, akaandika na jina langu. Sawa. Basi akasema mama, bibi, ananiita bibi. Bibi, mimi ni mtu tu mzuri na anakuja pale ananiomba hata chakula mimi nampa. Kwa hiyo mimi nilimzoea kama mjukuu wangu. Anakuja bibi, bibi. Akanambia bibi, unaniona mimi hapa sina baba wala mama, wazazi wangu walishakufa wote. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa tu hivi, nakaa kwa bibi, mara hapa nakaa kwa nani. Kwa hiyo ndio nikaja na huku Dodoma kutafuta maisha
Sasa alisema amekuja Dodoma kutokea wapi?
kutoka Dar es Salaam.
Ah, kwa alitoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Mm.
Na akafikia pale kwa mzee Edward na wenzie akawakuta pale. Na ndipo alipokuwa analala akitoka kibaruani kwake, saa zingine anakuja, bibi, nimepika chakula.
Mm.
Nikamwambia ndipo mazoea ilipokuwa hapo alipo nimemzoea, na alipokufa kifo chake hiko marafiki zake wamesema tumefuatilia, hakuna mtu anajitokeza. Sasa tutamwacha mwenzetu atazikwa na manispaa. Tukasema sasa tunafanyaje? Bibi tusaidie. Ndio tukaungana na vijana wangu pale, kwa vijana pale kijiweni. Jana tukaenda polisi, polisi akasema kama mlikuwa mnaona hivyo, kwa nini msimsaidie mtu mapema mpaka anakaa mpaka siku zote hizi? Akasema hatukujua, sisi tuliambiwa hivi. Basi akasema ndio tukajiandikisha pale polisi jinsi ilivyo. Tukaenda hospitali, kwenda hospitali tukaenda na askari, tukaenda na dokta. Tumeenda na dokta tukatoa maelezo yote pale. Tukatoa maelezo. Basi tulipotoa maelezo tukawaambia sisi hatuna uwezo wa kuchukua leo, ila kesho tutafanyaje? Tutakuja. Akasema basi mje na 110,000. Basi tukaja hapa, vijana wakatoka kuchangisha mchango. Kwa kweli wamechangisha, tunashukuru Mungu. Tumeenda kulipa, tumepewa maiti, ndio hiyo ndio kuja nayo hapa.
Mm. Na pengine ni kipi hasa ambacho unamkumbuka kwacho Living? Yaani unamkumbuka kwa lipi hasa Living?
Namkumbuka alikuwa mtoto mmoja mwema sana mwenye adabu mtaani. Hakufanya tukio hata moja, nisiseme uongo wala nisipendelee kwa vile kafa. Mimi ni mtoto wa Kiislamu kabisa. Sawa, lakini nimeamini kuja kumzika Mkristo.
Na sababu ya kuamua nyie kuzika kama majirani, yani kwa nini kama wewe kama jirani, kwa nini uliamua kuchukua huu msiba?
Nimechukua kwa sababu wale vijana wamekuja wanasema, bibi, hatuwezi kuzikiwa na manispaa, manispaa wanazika sio. Twendeni sisi tukajitolee, kwani huyu si binadamu? Mbona wakati ule tuko naye, tulikuwa tunaishi naye vizuri, kwa nini sasa hivi tumkatae?
Ushauri wako ni upi kwa vijana ambao wanakuja kutafuta maisha katika maeneo mikoani?
Ushauri wangu vijana au hata wanangu wanatoka, lakini sasa wakifika huko naomba tu ajisalimishe vizuri na apige simu nyumbani kwamba mimi nipo sehemu fulani, ili mtu ujue, na hata namba unaweza kuacha kwa mwenyekiti watu wajue.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.